Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa ikiwa ni takriban zaidi ya mwaka baada ya Mheshimiwa Humphrey Polepole kutekwa na kutoweka katika hali ya njia tatanishi, hivi sasa kuna habari hizi ambazo zinazidi kuzungumziwa kila kona, ambazo zimeweza kusikitisha idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, kwani wengi hawakuweza kutarajia. Ila mwanaharakati Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumzia taarifa hii. Mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, ni vema uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu.
Tanzania lete baba. E bwana, pale Tanzania bosi wangu, kuna vitu ambavyo vinaendelea, tunabaki tunapigwa na dua ama na butwa. Kaka, tarehe 6 Oktoba 2025, in the wee hours of the night. Hebu watranslatie kwa lugha ya Kiswahili ndio waelewe wa Tanzania.
Eh?
Watranslatie Kiswahili.
In the wee hours Wewe watranslatie mkusomee.
of the night.
Sasa in the wee, wewe endelea.
Unasema usiku mkubwa.
Sasa wee mkubwa inakujia wapi?
Si ni wee hours of the night. Bwana, pale Tanzania kuna jamaa alikuwa anajulikana kama Humphrey Harrison Polepole. Kazaliwa November back in 1980, au sio? This guy is a Tanzanian politician. Alikosana na Rais Samia Suluhu kwa sababu ilikuwa hawaendani katika masuala ya policies Walikuwa yani hawaelewani katika masuala ya kidiplomasia na kisiasa, au sio?
na ideas, ndio.
Alikuwa Mkenya ambaye yupo kama Mtanzania ambaye yuko katika Chama cha Mapinduzi. Alikuwa publicity secretary for CCM. Alafu alikuwa mtu ambaye anaongea sana, yani anaongea, yani akiongea anaongea anasikikwa, au sio? Pia back in 2002 mpaka 2022 mpaka 2023 alikuwa High Commission wa Tanzania kule Malawi, au sio? Then baadaye baada ya kurudi Tanzania ikawa ana maoni kinzani na Rais Samia Suluhu. Tarehe 6 Oktoba 2025 alitekwa na watu wasiojulikana. Ni takriban siku 298, 298 days tangu Humphrey Polepole achukuliwa na watu wasiojulikana.
Unknown.
Na ni nchi ambayo ipo na serikali inayofanya kazi, na ni nchi ambayo iko na vyombo vya dola vyote. TIS ipo, jeshi la polisi lipo, polisi wa trafiki wapo, yani paka usalama wa taifa wapo, lakini hakuna hata mmoja aliyefanya uchunguzi na kujua Humphrey Polepole yuko wapi. Maanake familia yake ililalamika sana kwamba bwana, kulivunjwa katika nyumbani kwake na watu wasiojulikana wakaingia na wakamtwaa pale Dar es Salaam mpaka leo. Sasa leo hii video imechipuka mtandaoni ya Mange Kimambi akidai kwamba Humphrey Polepole ameuawa. Hatuwezi thibitisha bosi wangu, lakini bro, 298 days kama mtu yuko hai singekuwa shajitokeza bro.
Mwaka inaenda kuisha.
Ingekuwa shajitokeza.
Kama ni kujificha si hivyo.
Ingekuwa shajitokeza. Hata kama ameenda Malawi mahali alikuwa anafanya kazi. Hata kama labda ametoroshwa ameenda Marekani, hata kama ni Ufaransa, ama hata kama ametorokea Uganda ama Kenya, ingekuwa Humphrey Polepole ashaongea.
Kweli.
Lakini kufikia sasa hajajitokeza, hajaongea na hatujui alipo. Leo hii Mange Kimambi anadai kwamba Humphrey Polepole kauawa. Hebu tumsikie Mange Kimambi akiongea.
Kuna siku nitaongelea struggle yangu na Oktoba 29 ambayo itabidi nimuongelee na Polepole, sababu Polepole yuko very connected. Sababu Polepole alijaribu sana kuongea na mimi. Ndio maana niliandikaga ile post Instagram, nikaandika CCM walikosea kumteka Polepole, Polepole alikuwa anaenda kuwaokoa. Kuna siku nitaongelea struggle yangu. Hii struggle yangu ya Oktoba 29 na issue ya Polepole ilikuwaje? Wasingemuua, wasingemchukua.
Ni Ni video ya takriban dakika 1 na sekunde 55, Mange Kimambi akidai kwamba Humphrey Polepole basi kauawa na wale watu ambao walikuwa wamemteka. Alafu mimi nashangaa kwamba huyu alikuwa mtu wa chama tawala, chama cha CCM. Inakuwaje serikali yenyewe ambayo ilikuwa imempatia uwadhifa ametekwa na hakuna hatua yoyote, wala hata hakuna uchunguzi ambao unaonekana kufanyika ukiendelea? Nothing going on. Is it a safe country? Watanzania, jiulizeni maswali. Je, mko katika nchi salama?
Na mtazamaji wangu, kwa kweli taarifa hiyo, wanablogu ama waandishi wa habari kutoka katika taifa jirani la Kenya wameweza kuanzisha ujumbe huo wake Mange Kimambi, ambapo aliweza kuwa akizungumzia, ila mwisho siku kuonekana kama asingependa kuzungumzia swala la kutekwa na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba sio siri bali ni ukweli mzima na ukweli mtupu ya kwamba kilichoweza kusababisha Mheshimiwa Humphrey Polepole kutoweka katika hali ya njia tatanishi ni kutokana na kile alichokuwa kikifanya katika mitandao ya kijamii. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole ni miongoni mwa viongozi ambao hawakuwa wameweza kuridhia kikamilifu bendera ya chama cha CCM kupeperushwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hali ya kisiasa iliweza kuwa hali tete, ambapo katika chama cha CCM baadhi ya viongozi waliokuwa wakionekana kuwa viongozi pendwa ni Mheshimiwa Humphrey Polepole. Haya yote ni kutokana na yeye kuwa na uamuzi uliokuwa ukikinzana ama kutoendana na kile kilichokuwa kikifanywa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan na baadhi ya viongozi wengine katika serikali ya CCM. Hivyo basi, uhamasishaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Humphrey Polepole uliweza kuibua utata mzito, jambo ambalo Watanzania wengi hadi leo hii wanazidi kuomba uongozi ulioko madarakani angalau uweze kuchunguza kisa cha kutoweka kwake Mheshimiwa Polepole, na pia kwa njia moja ama nyingine jamaa na familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole haki wanayozidi kuidai kwa kumpata jamaa wao iweze kufanyika miongoni mwa mashabiki wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, uhalisia na ukweli mzima, sote tunafahamu azma yake Mheshimiwa Humphrey Polepole iliweza kuwa wapi. Kama Mange Kimambi alivyoweza kusema, moja ya hoja Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwa ni kiongozi aliyekuwa akipenda kuona mabadiliko yakifanywa, hasa uongozi ulioko madarakani kwa jinsi ulivyokuwa ukiongoza wananchi. Ni jambo ambalo Mheshimiwa Humphrey Polepole hakuweza kulifurahia kamwe. Vile vile Mheshimiwa Humphrey Polepole, kuna swala nzima la katiba mpya, jambo ambalo hivi sasa Mheshimiwa Nchimbi licha ya kuwa mwanachama wa CCM anazidi kushauri mwananchi yeyote yule wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania kupigania ili katiba mpya iweze kupatikana. Hii hapa mtazamaji wangu ni dalili tosha inayozidi kuonyesha alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole huenda kiliweza kuchangia kutoweka kwake hadi leo hii, uwepo wake haujulikani. Ila sote tunafahamu kwamba kile ambacho kinazidi kufanywa hivi sasa na wanaharakati na wale wote wanaozidi kutetea haki za binadamu wanazidi kuomba jibu kuhusiana na uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.